Shukuru Mungu nilikuja hapa. Nilivyokaa hapa nikakaa hapa sana. Nikaona saa 12 hivi sani akaniambia nakuchanga hapa saa 12 na 45 naomba mpaka saa 1:30 naenda nyumbani. Nikaona mtu mwenye ako na ufahamu sana. Haleluya.
Amen.
Mtu anamaliza kazi yake anakuja hapa anapanda, wacha niende kanisani. Anakuja anaomba peke yake anamaliza na make sure kwamba he keep fire burning. Na wewe umekaa na wamama kwa baraza unapiga mdomo. Haleluya.
Amina.
Mwaka huu watoto wa Hope and Restoration, ili rehema ya Mungu ikae juu yako. Punguza maneno mingi. Punguza maneno mingi. Na kuna wengine wako hapa waongo, waongo. Kama kuna watu walio wako na degree ya uongo ni hapa. Uo Mpaka unajiuliza by the way huyu mtu na anakupika tu hapa. Na ako comfortable kabisa. Na akishaona uongo wako umefika mwisho, anapiga Jumapili moja mbili dash, alafu anakuja fresh. Anaanzia penye aliacha. Haki ya Mungu, rehema ya Mungu haikai kwa mtu muongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehema ya Mungu haikai kwa mtu. Wajua juzi nimekaa hapa nikajiuliza, Mama Janet, nilikaa hapa nikajiuliza kama hao watu washirika wangu hawa wa Hope and Restoration wanatanganya hao majirani humu, wanatanganya hao watu wenye wanawafanyia kazi. Sina maana hao watu wataanza kuona pastor amefuka waongo hao wauni hapa ndani tu pekee. Na mtu hata hana hofu kabisa na anadanganya. Sasa hiyo sinaonyesha pastor ni muongo.
Uongo. Umetumwa na pastor.
Aya, for example mtu ametufanyia kazi, hatujamlipa. Unamwambia tu Jumapili, Jumapili haipiti, Jumapili nakupa pesa. Jumapili yenyewe ikifika wewe ukuji. Ah. Sasa mtu akiona anatuona aje?
Uongo.
Na akituona si waongo, si amechukua kanisa zima, hii kanisa ni ya waongo.
Ndio.
Kama kuna mtu aliambia watu hapa wenye walichimba shimo, Jumapili ya leo tunawapatia pesa. Hata yeye mwenyewe sijamuona. Yeye mwenyewe leo sijamuona. Jumapili watu wakapepa vyombo tukaambiwa watapewa pesa. Nipe namba nikifika na kutumia. Mpaka leo. Mpaka leo nimeacha nikabeba vyombo mwenyewe. Uongo. Hebu salamia mtu waambie acha uongo. Acha uongo muone Yesu. Kuna wengine ukimpigia simu anakuambia pastor. Pastor kidogo nimesafiri kidogo niko Trans Nzoia. Na humu kabisa. Mpaka ulipita ukamuona feri. Nitakuja next week. Sasa ukimkuta feri sijui utaenda umsalimie ama utamwacha. Kwa sababu ashakwambia amesafiri. Sasa kama nimeongea nawe 2 hours uko Trans Nzoia, kwani umepanda jeti gani imekutoa ndio 2 hours ikakuleta mpaka feri?
Kuja na uteo. Umekuja na uteo.
Aha. Wokovu, tuendelee. Tunaongea kitu tunasonga mbele. Wokovu unakufanya kuwa katika kituo cha rehema za Mungu. Ile kitu itakayo kukusongesha katika kituo cha rehema za Mungu ni wokovu. Mungu ako na kituo chake kinaitwa rehema, amekijenga. Na ndio that's why ukitaka rehema anachukuanga tu pale anakupatia. Lakini lazima uokoke proper. Na hiyo wokovu lazima uache uongo, unyang'anyi. Unajua kuna watu wakiwa kanisani wameokoka, lakini wakiwa kule kazini wanapenda hongo, corruption, mahesabu wanafocha. Nishaenda mpaka sasa hivi mtu anafocha receipt kabisa, wanatengeneza receipt. Na Jumapili kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Wanatengeneza receipt fake. Na wameokoka. Haki ya Mungu, hii receipt vile inatengeneza vile inaprintiwa ikitoka, unafikiri imetoka na ATM machine. Penfin, nadanganya. Unajua uko na cyber mama, si kuna app ya kuprint tu receipt. Na si huwa mna print. Lakini si wewe, wewe pona unataka pesa. Wewe wakija kusema ni print, wewe unafanya nini? Lakini watu wana print receipt za uongo.
Amenunua kitu 10,000, anaenda na print receipt ya 25,000.
Pesa zinaombewa. Ndio maana zinaombewa pesa kwa madhabahu.
Eh?
Ndio maana pesa zikija zinaombewa.
Kwa sababu ya uongo.
Mpaka hujui zimetoka wapi.
So pesa ni zetu hapo nje.
Ni sema ni mali za utalii. Huyu Kerubo sasa nimemkuza leo. So umesikia akisema zetu, nimemkuza leo, nimekuza leo. Nimekuza wale watu wa kutengeneza receipt. Na Masai nikwambie, mtu muongo ni muongo. Anapanga hesabu mpaka inaingiana mpaka wewe mwenyewe unasema, "Hey, now niko na mtu ambao ni mtu mkamilifu kabisa, perfect woman of God."
Anakuconfuse.
Anakuconfuse na unakuwa fuse. Anakuconfuse na unakuwa fuse. Na hiyo fuse inapeleka moto.
Alafu anakubeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu. Haki tuokoke. Ambie tuokoke. Kula za haki Bwana. Keruba ananiambia pastor, nafikiri hii simiti nanuanga hapa inakuja aje? Mpaka lazima nifanye fuse. Anapigia boss mahali penye niko, nimepigiwa simu na customer, kuna client wako mahali wananihitaji, lakini fare yake iko juu. Na ni mahali ambapo anatembea mguu. Sasa hiyo unatumia ngapi? 300. Kwenda na kurudi 600. So are you sure hiyo biashara itafanyika proper? Anaambia I'm very much sure ya kwamba hiyo biashara iko. Sawa basi. Proceed. Ameenda na mguu, anakaa masaa 2 anarudi. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Ambia watu tuokoke. Tukitaka rehema za Mungu tuokoke. Tukue wa wazi, tukue wa ukweli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hata hapa kanisani naweza itisha mtu bwana, nataka shilingi 500. Ako nayo lakini ngi. Na hiyo 500 yenyewe haikoni. Lakini ngi.
Maisha yanasonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John chapter 1 verse 11 to 12. I think naweza ni wind up, tutamalizia next week, si ndio? Si iko sawa? Wacha raundi nilisema ya kwamba nafundisha kiasi ndio mtu ushike. So that tukiingia kuomba kuna vitu ambazo kuwa straight. Kuwa straight.
Yohana Mwanzo 11 na 12.
Yohana Mwanzo.
John chapter 1.
Ati Yohana Mwanzo, nashangaa kuna Yohana Mwanzo.
Kitabu ni cha Yohana Mwanzo 1 mstari wa 11 na 12.
Yes.
Neno inasema hivi: alikuja kwake,
Ehe. Alikuja kwake.
wale walio wake hawakumpokea,
Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu.
ndio wale walioamini, waliaminio jina lake.
Aha. Wale waliamini jina lake wakapewa rehema. Mungu aliwapokea. Wetangula, katika hii safari tu kuna rehema za Mungu tu, na as long as Mungu amekupokea, haijalishi ni maumivu mangapi unayopitia, haijalishi ni shida zingapi ambazo unapitia, haijalishi umekosa usingizi kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu alikupokea. Make sure ya kwamba una fight. Fight. Siku zote fighter, we must fight. Hallelujah. Na usiangalie yule ambaye hafight. Simama katika patoni yako. Some of us tumetoka katika family members ambao zimebeba mambo mingi. Mtu wa Mungu lazima ukuwe fighter. Naangalianga Sami the way ana fight. Usifikiri ati ametoka katika mazingira hivi hivi. Ama unafikiri umetoka kwa mazingira hivi hivi? Mazingira magumu. Lakini una fight ya kwamba unataka ku make sure kwamba ile boma ikuwe na change. Nilikuja nikaambia watu siku moja nilifundisha nikasema wokovu si ya kuenda kanisani. Wokovu si Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni action, ni vile vitu vinafanyika ndani yako. Wokovu ni kuishi maisha tofauti na yenye baba yako ameishi, yenye mama yako ameishi, yenye mjomba yako ameishi, yenye babu yako ameishi. Hiyo ndio wokovu. Wokovu ni kuokolewa kutoka kwa shida ambayo imekaa kwa vizazi. Si wokovu ya kusema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwenda. Ambia mtu kwenda na hiyo wokovu wako huko. Yenye hata haiwezi kusaidia mtu.
Hiyo si wokovu. Haleluya. Wokovu ni mtu ambao unatoka katika jambo ambao ukisimama hivi unasema hakika nimefight nao nimefika. Hiyo ndio wokovu. Babu yangu alishindwa, baba yangu akashindwa, lakini mimi nimefanikiwa. Nimesimamisha kitu tofauti kwa hii boma. Haleluya. Wewe ndio umeokoka. Lakini wewe umetoka kwenu, shamba yenyewe ni pointi 3, mko watu 10, na bado unasema umeokoka na hujatafuta hata Mungu akuokoe utilize ununue shamba. Wewe unaona umeokoka wewe. Tumeokoka, lakini ukienda katika hizi nyumba zetu zenye tunaishi, jina yake imeandikwa kwa choo. Simiyu Wanyonyi leo tarehe sijui fulani Alhamisi yeye anaosha choo. Yaani hata uone hata hauna aibu. Umeandika jina yako kwa choo. Jina yako baadaye andikwa mahali pa kusali, inaandikwa chooni. Imagine. Na bado unasema Yesu? Huyo wokovu wa kisema wa namna hii hapana. Haleluya.
Amen.
Duty roster.
Eh?
Duty roster.
Alafu sasa madharau yenye walifanya huko na mke hata afadhali waandike mke wako mama yake nani ataosha choo. Wanaandika jina yako kwa sababu wewe ndio ulipeana jina yenye iliandikwa kwa receipt ukilipa rent. Jina yake kaandikwa kwa choo. Ukienda hivi chooni before sisaidie siku fulani nakaa nioshe choo. Yes.
Every Monday.
Mtu wa Mungu acha niwaambie hiyo wokovu ni hiyo wokovu. Hiyo wokovu hii ya kisembe hii. Hii si wokovu. Haleluya. Kuna wengine sasa hata jina yake iandikwe kwa choo. Lakini nataka nikuulize, umeokoka, Yesu ni Bwana. Na miili zetu ni private, ni sehemu takatifu za Mungu. Sawa sawa. Miili zetu ni sehemu. Wewe na tumbo imefunga mistari, imeanza kuishaisha kuseeka, umefunga kitabu unatembea hivi unatoka kwa bafu na huko kwa ploti watu wamekaa nje, wa mama wanapika msheneo na kuangalia.
Kitambi.
Kitambi imetoka toka mishipa mishipa hivi, watu wanakuangalia.
Miguu kama tuktuk.
Ah, mwambie si wokovu. Hiyo si wokovu. Hapa hakuna wokovu.
Miguu kama jita.
Haleluya. Acha niwaambie ukweli. Mnafikia ati mimi nasema kitu cha hakuna.
Kweli kabisa.
Alafu unajua kuna watu wengine sisi wanaume tuko na ile inaitwanga bad shape. Bad shape. Huku nyuma randa. Tumbo ndio hizo ukitembea umetoka kwa bafu.
Na miguu ya G3. Na miguu ya G3.
Bad shape. Ah, bwana mwambie Isa hapana. Ah, Isa hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama na nyinyi nanyi msiwekenge maji wanaume maji kwa bafu watokenge na vitawe ili kwenda hivi kuoka. Kama mnaitwa mnaishi nyumba zile za hizi zetu hizo. Afadhali aoke usiku. Lakini anatoka tu hivi bwana. Miguu yenyewe ndio hiyo.
Kwani aoge usiku? Avae vesti yake, taweli yake na miguu yake bakora, aende akapige sherehe kwake.
Ama aende tuna shati na hiyo longia. Sasa waacha hivyo. Kuna wengine wako na vinyasa hazina adabu wewe. Mzee wa watu amekaa kinyasa, kinyasa.
Afikiria anguka kabisa akasalimia ardhi.
Kinyasa. Kinyasa nafikiria ni mfungo wa tinga ile ya kutoa.
Tena amekaa kabisa hizo hizo.
Amekaa tena amejisahau.
Sasa kuna jirani yangu hapo, mtoto alimuuliza baba, mbona imetoboka nyuma?
Atipanye imetoboka. Sasa unaona. Kuna vitu zingine bwana, Sikatai mzee ukiwa nyumbani kwako usivae kinyasa, lakini vaa kinyasa kuna heshima. Naenda kununua hizi jeans za kina Mnoko hizi mkatakata hizi ndio vinyasa ziko na heshima. Lakini hizi zingine kwanza hizi zinafutika kama plata hizi. Unajua wanaume sisi hatukuangi vizuri, tuambieni tu ukweli. Wanaume hatukuangi vizuri. Unakuta huku ndani kamechanika chanika. Hapo si umevaa kinyasa na vest imefutwa hivi. Sasa huko
Hata ngoja kuchanika basi.
Kwani hakukui vizuri? Mpira ndio inapanda juu.
hatuangalii vizuri. Sasa unakuta usi iko huku, kamba iko huku, kenyewe kamening'inia huku. We tuangalie bwana, kuna mambo mengine tuache aibu. Si ni ukweli lakini.
Lakini ni mama anafaa angalie, si makosa yako.
Sasa unajua kuna mama mwingine waangalie. Na waangalie kwa sababu ya nini? Wazee watoi wallet.
Sasa si ndio shida inakujia hapo. Ndio nimesema kwamba tujitunze. Mtu wa Mungu acha kwambie. Mwaka huu 2026 tuombe Mungu tuishi maisha yetu hata kama tutakodisha, lakini kwa nyumba yenye iko na choo ndani. Haleluya. At least nyumba yenye iko na choo yako. Wewe imagine uko chooni uko hivi. Hapo sikia mtu anashika yaani unashangaa. At least ukiwa kwako at least unajua kuna hizi aibu ndogo ndogo zinafanya nini?
Mungu atujalie tujenge zetu.
Tujenge zetu, si ndio? Ili ipungue. Aya, kuna wengine si unasikia na hakuna kikohozi. Sign ya kwamba niko hapa. Niko hapa poster room, I'm posting poster yangu, so please wait. I'm sending my letter. So please wait. Na kuna mwingine naye alikula maharagwe ambayo imelala, sasa tumbo imekataa. So to make sure kwamba tunajitunza. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa vizuri na itakuwa bora. Tujiangalie. Nikimalizia 2026 ili Mungu akuvisit kwa nyumba yako. Salamia mama mahali yuko. Mwambie mtumishi anamalizia 2026 ili Mungu avisit nyumba yako. Make sure kwamba nyumba yako iko safi. Nyumba iko safi. Mimi nisije kwako alafu niambie pastor wajue ilikuwa. Nyumba ikuwe na mpaka chini ya makochi. Msiache uchafu kwa makochi huko, mnapangusa hapa, mnatanganya hapa mbele, mpaka chini ya makochi. Nyumba ikuwe safi. Na mfunguni kwa kitanda huko. Ukienda kwa kitanda kuna nguo chafu zenye wanatoanga wanarusha huko. Haleluya. To make sure kwamba hata macobwebs tunapiga kwa nyumba, nyumba ikuwe safi. Sasa tukiita Mungu, Mungu anashuka. Sawa sawa. Haleluya. Kuna watu hata sasa tukisema sasa hivi tutoka hapa tuende kwenu. Unaniambia pastor, ngoja usije leo kuna mahali nilikuwa naenda. Na hakuna mahali unaenda kwa sababu cobwebs nimetaja. Haleluya. Wamama tukitaka Mungu atuvisit, to make sure kwamba mazingira nyumbani iwe sahihi. Usitoke uniambie pastor niliacha watoto hapa. Ah ah. Make sure kwamba wewe ndiye manager wa ile boma, boma iko sawa.
Watoto wanaenda kulingana na wewe mzazi.
Hiyo iko sawa.
Ukimwacha unakuta
Aya, na wazee nikimalizia. Please wazee wenye tuko hapa. Kama hauko kazini, wahi nyumbani at least ukae na familia, mupange moja mbili tatu. Wacha kuwaste muda kwa marafiki, wahi nyumbani kwa muda, mupange na familia, ukule na watoto wako, ujue ya kwamba watoto wanakulanga speed ya aina gani. Ili sote tukijituma unajua speed yenye wanapeleka chakula.
Sasa tunaambia umetoka kwa pastor.
Kwangu huwa nawatoa mapema. So kama wanapoteanga alafu wanakuambia nimetoka kwa pastor, kuna maanisha kuna mipango ya kando mahali. Lakini mimi tangu akitoka huwa tunakuanga na yeye na akifika ananipigia simu ananiambia nimefika.
Manake najua time ya
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko sawa. Na wamama nikimalizia, msiogope waume zenu. Kuna wengine wanaishi na waume zao kwa kuogopa. Kuweni free na ndoa zenu, ndoa zikajengeke na familia zikawe na amani. Na vijana ambao mnataka kuoa na kuolewa, make sure kwamba muko na 5, lakini choose one, trust one. Hallelujah. Choose, trust, marry. Usiwe na trailer nzima.
Don't trust anybody.
Nimesema choose, trust, marry.
Trust nani? Siamini mtu.
Asiamini mtu.
Siamini mtu.
Lakini wacha aamini mke wake. Waona ile kitu ya kusema kuamini Mungu, lakini mwenzako unaona ile kitu ya kutokuaminiana ndio kimesababisha nyumba zetu ziko na mianya na hakuna maendeleo.
Tuheshimiane.
Respect, lakini lazima muamini. Huwezi heshimu mtu mwenye muamini. Ama karibu unasemaje according to you are educated. Wewe unaweza amini mtu mwenye umtrust?
Huwezi.
Huwezi.
Say the truth.
Yes. The truth is.
Unaona, acha niwaambie wazee wangu.
Sisi ndio tunafanya maisha yanakuwa magumu. Hao wanawake si wakorofi, lakini ukorofi unaanzanga wakati sisi tumeweka ukorofi.
Kweli kabisa.
Wacha moroko. For example, saa hii wewe umetoka kazini, umelipwa mshahara, umekuja nyumbani unaambia mama, mshahara ndio huu. Hii ni ya fungu la 10. Hii ndio tuko nayo tupange. Wewe unafikiri hata yeye kama ameficha mahali hata sema mzee wangu ameanza kuwa trusted, sasa pia mimi waje. Shatotoa. Na tia hiyo budget akipiga anajua kwamba katika hii nyumba, nyuma mbele na nyuma tuko na hii peke yake. Na hii pia lazima tukaweze kusave. Si ni kweli? Lakini unajua sisi kuficha ficha hii ndio inafanyanga unajua wanawake watu waamini, utakuta wanatupandishia budget. Umenunua sukari kilo 5 at least imalize mwezi. Tarehe 15 hakuna sukari.
Manake nataka drama.
Hakuna sukari tarehe 15 mpaka ujiuliza sukari ilienda wapi? Kwani kwa hii nyumba?
Sasa wewe utakunywa chai. Sasa sukari imeenda wapi na kunywa chai?
Nyinyi mnachoteanga majirani.
Jirani wachotea nini? Unajua wewe ukijifanya mjanja na hela yako.
Unanunua sukari unakata unaweka chai nyumbani.
Unakata?
Sasa wakwambia lisha vipi?
Unakata hiyo.
Nakunywa mimi chai na watoto.
Tafuta mimi ile pati yangu naendelea nayo.
Hiyo basi
Wacha mimi kuna siku nishawahi wapatie kisanga yangu nikasema hivi. Nilikuwa mimi katika nyumba yangu na nilikuwa na jirani yangu. So hii jirani ikawa ni bwanake akitoka asubuhi akienda kazini, yeye anakuja kwangu. Chai, lunch. Bwanake akija jioni, akiingia tu hivi, mlango juu, wanajifungia ndani. Nikaangalia nikasema hapa niko na wanawake wawili, lakini mmoja sifaidi, kuna mwingine ndiye anafaidi. So hapa lazima ni reduce one kwa lazima. Sasa nikaanza kusema kuanzia leo kwa hii nyumba yangu hakuna budget ya lunch. Ukikupika chai ndio lunch, tutakutana sapa. Wakifunga mlango pia sisi tunafunga kwetu. Unaona? So ile chai ikawa sasa ukipeana shauri yako wewe ndio utakaa na njaa. Sasa wewe unapika, unakunywa, huko unapika, unakunywa na unapiga story. Mtakaa mpaka ikauke, aone aone wewe aone aone go.
Ndio maana Paulo akasema nini? Paulo alisema nini? Tuishi nao tukitumia nini? Akili.
Kwa sababu nilikuwa nakuta hapa na nalishia mtu bibi.
Yake anasema anaenda
Na nikakuta hiyo mwezi ilienda ya kwanza, ya pili sijasave kitu. Na mimi nimetoka kwetu nikuje nitafute nitoke kwa umaskini. Nikaona hapa hii ni mlango mwingine umefunguka. Nilipoufunga ndio that is why nilisave nikanunua shamba. So kuna vitu lazima ufike mahali usicheke na mtu kwa sababu ni nge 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 na anakuumiza wewe.
Kwenda.
Kabisa pasi.
Akija leo akiomba chumvi, mupatie. Kesho akuja aombe kibiriti, mpatie. Kesho ingine akija msa, na wewe dada, singoje pia mimi nikuje kwako.
Akiomba chumvi mchukulie pakiti mpe.
Hata anakuja chumvi hiyo anaomba chumvi.
Unampa ya 10.
Watu watengeneze vikao, lakini utakuwa na njaa.
Unampa ya 10. Akija tena ambaye alikupa chumvi, kwani hujaona?
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Tunataka tusefu. Ambie Mungu nataka tusefu.
Save.
Mwaka huu nataka tukue na pia akiba. Mwaka ikifika Disemba uko na akiba. Lakini hii watu wanakula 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 unakuta hauna akiba. Achana naye. Elizabeth, hata kama kuna rafiki yako toka nitoke na anakuja kwako kila lunch anakula, wewe ukienda kwake mnakauka.
Akikuomba chumvi.
Raundi akija X. Kwa sababu mwenye anaumia ni mume wako.
Toka wote.
Akiomba namnunulia kesho atarudi tena, maanake atajifikiria.
Akija leo nisaidie chumvi, mwambie mama, chumvi ni shilingi ngapi? 20. Chukua hii twende uende ununue. Na hiyo ni basi. Na si ati ni makosa. Mtu wa Mungu aje nikwambie. Na mimi nasema hivi, natangaza hapa 2026 Huruma Nairobi.
Kabisa.
Mombasa shauri yako. Pambana. Bwana Yesu asifiwe. Pambana. Kuna watu wamekaa tena wamengojea tu waletewe. Aya, kuna mwingine tu anangojanga tu, anajua tarehe zako za kulipwa. Sister ni aje, lakini siku zingine hakusalamii, mwambie hata hiyo salamu yako sitaki, hata kama tulitoka na kwa tumbo moja, sitaki hiyo salamu.
Amen.
Si ndio? Yeye anapiga tu simu wakati ambao unaenda kupokea.
Rudia tena.
Hapa sasa ndio anataka hii.
Pastor, rudia tena hapo. Hapo rudia tena, rewind.
Ni rewind. Yaani tuko na watu ambao ni masista na mabrother. Hii mwezi ikianza, ikifika tarehe 10 hakupigii simu, lakini wakati unaenda kupokea ndio anakupigia simu kwa sababu anataka kupokea kutoka kwako. Ikae hata kama ni brother yangu, ikae.
Haleluya.
Amina.
Mimi niko na brother yangu hapa, huwa nalemewa na muendea. Lakini kuna sometimes naweza fika mahali nimelemewa kabisa, lakini naona aibu ya kumwendea. Kwa sababu sasa yeye haniombi, mimi tunamuomba tu, yani hata na yani mimi tunamuombanga tu, lakini haniombi. Kwa sababu kweli hata inatia aibu ujue. Sasa zingine naamua tu ache iende vile itaenda. Unajua amenipa leo. Kesho namwambia mazee hapa ndani leo hakuna mboga. Kila siku inafika mahali inakuwa yani ndio wewe mwenyewe unaona aibu.
Sasa tutashare family.
Ni ukweli mimi huwa naomba, lakini kusema ukweli mimi hajai niomba. Sasa zingine najiulizanga, mbona hawezi niomba? Yeye na hajawahi niomba, lakini ndio namuomba.
Amejipanga.
Unajua kuna chenye atakuomba siku moja.
Ina maana situmii hate, sio? Sasa usikia tunakuhubiria wewe peke yako, pia mimi najihubiria. Hadithi siku moja niambie mazee unisaidie 200. Si ndio?
Iko siku utasimama. Utasimama na yeye. Ile siku ya tang tang tang.
Mbingu itaitika.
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 At least bwana. Lakini hata wewe niambie, hata wewe wakusaidiwa. Wewe kila mara unapewa tu, unapewa tu, unapewa. Wewe utapeana lini?
Kupewa si mbaya.
Wewe ni mkono wa kupokea.
Lakini kupewa pewa ndio mbaya.
Na hiyo tumekataa.
Kupewa lakini kupewa pewa.
Unaona kitu yenye natuumiza nikimalizia. Sisi wamama wenye tuko hapa. Kuna siku nilisoma hapa andike ikasema aje? Mwanamke wakati umeolewa, sahau watu wakwe.
Kwenu. Genesis.
Si andiko nilisoma hapa. Sahau watu, lakini wanawake nyinyi ni wabaya, hamtaki kusahau watu wa kwenu.
Kwenu.
Mimi sasa siwezi kuwa niko na uwezo, familia yangu inahangaika, lazima nitasaidia. Nasaidia tu, lakini siwezi fanyia miradi nyumbani. Siwezi fanyia miradi.
Unasaidia lakini si ati kila kitu ni nyumbani.
Siwezi fanyia miradi nyumbani.
Wacha hujanielewa. Wewe uko kwa ndoa yako. Mama yako anakupigia simu, hii ndoa mimi ndaiacha babako sijui nini. Wewe ndio unasuluhisha matatizo ya kwenu.
Ajipange na baba yangu huko, sasa wewe na bwanako mimi anihusunie. Ndio alipatana na baba, wajipange huko.
Sasa unajua kuna watoto hapa mumeolewa, lakini ndio mnapanga ratiba ya kwenu. Tokeni kwa familia zenu, kaa kwa ndoa zenu, mtulie kwa ndoa zenu.
Wewe mwenyewe mchanga kwa ndoa, unaenda ndoa babako.
Na ndio sasa unakuta kwa hii ndoa, wewe mwanaume anatoka kazini, wewe tangu umetoka kazini. Mama hana raha. Ukimuuliza shida hasemi, kwa sababu hajua kwa hawa hawasemi. Sasa wewe unangoja chakula mtu amenunua tu jikoni. Mpaka inabidi utoke uende ubuy time kwa jirani huko ndio utakuja baadaye kwa sababu mtu amenunua kwa sababu shida ya kwako. Ambie mtu toka kwa kwenu, shughulika na kwako.
Toka kwenu
Na uwasahau.
na wasahau maandiko.
Ni maandiko na lazima tuseme ukweli. Si ndio? Si umeolewa uko hapa uko kwenu. Wewe hujengi. By the way, tunawaambie hao wanawake unaweza kuta hajengi nyumba kwao kwenye ameolewa, lakini kwao anaendeleza mjengo.
Watoke kwao. Hata ng'ombe wamefugia huko mang'ombe.
Ng'ombe wamefuga, mbuzi wamefuga kwao, makondoo ziko.
Zinauzwa huko, zinauzwa.
Lakini kwake penye ameolewa hana ng'ombe. Lakini kwao penye amezaliwa ana ng'ombe.
Ana ng'ombe inauzwa. Ati wameuza ng'ombe yangu. Hata kama nilifuga na mamangu akauza.
Kule zinaangaliwa vizuri.
Unaenda kupigana na mama.
Ati kule zinaangaliwa vizuri. Si unawasikia?
Mali ya mali
Ndio hawa hao wenye wamefuga ng'ombe kwao, lakini kwenye wameolewa hakuna kitu, ndio hawa.
inatunzwa, inasema ng'ombe msichana wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wewe nikuulize wewe mwanaume, uko na bibi lakini anafanyanga vitu kwao ndio ameinvest sana kushinda kwako. Wewe uko na ndoa kweli?
Hakuna hapo, hakuna ndoa.
Isaya ni Isaya 4 chapter 4 verse 1.
Niitanishe kwa jina tu.
Eh.
Bwana tubadilikeni. Mimi nataka mkue kama huyu mwanangu. Sasa anajenga maisha, si ndio? Si 2026. Hiyo mipango yetu si mnaelewa. Imeanza, si ndio? Ama bado?
Wanachukua kabla.
Lakini unaiombea. Amen. Si tumemaliza? Na nimewashauri, nimewafunza na nimewashauri. Haleluya. Huyu mama Hilda anafanya kazi. Lakini ukiangalia amejenga kwao sana. Yaani zote kwao, kwake. Chusi amenionyesha nyumba hapo wakiingiza. Naona nilikuwa niende. Ni ile tu niliangalia
Bonge la surprise.
Hao watu kuna matajiri hapo. Alijenga nyumba nikaangalia ile nyumba na yeye nikasema walikuwa na haki ya kumroga.
Hawakukosea.
Hawakukosea. Hata kuna vitu unafanya mpaka wewe mwenyewe ukiangalia, hata kama walikuwa na mroka asingie kwa nyumba, walikuwa na haki. Ama wewe unasemaje?
Ni kweli walikuwa na haki ya kummaliza.
Walikuwa na haki. Kwa sababu imagine huyu mtu unamruhusu mpaka amepiga hili bonge la mjengo kwa hii area. Ukiingia kwako unafikiri ni kwa MP ama kwa nani? Alafu sasa yeye ndiye mtu wa kwanza kuleta mabati ya kushikana shikana hii kupanga panga. Shukuru Mungu, Mungu alikukumbuka kabla, lakini wewe ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ananiambia sasa anataka kujenga ghorofa
Amina.
ya kutengeneza pesa sasa. Sitakuwa vizuri. Naona tufike mahali pale tusimame.